Vizuri.
Niko poa.
Burudani ya wananchi umeenjoy siku hii ya leo?
Kwa kweli Yanga inanifurahisha sana. Ni timu yangu ambayo naipenda siku zote. Kwa hivyo ushindi wa leo ni ushindi mzuri sana. Kwenye mechi nyingi tumekuwa ni kama tunaonewa hivi. Hatutendewi haki, lakini leo utende haki, usitende haki, si tunaweka tu. Goli zilikuwa nne zile, hata offside ya Pacome haikuwa offside. It was a clear goal, lakini mwisho wa siku tumeshinda goli tatu nzuri kabisa. Nimefurahi pia leo Babu Kaju kacheza. Nimefurahi sana. Yeah, na amepewa ile armband, ni heshima kubwa sana kwa Duke Abuya na heshima zangu kubwa sana kwa Duke Abuya. Duke Abuya wakati kipindi cha nyuma hakuonekana kama mchezaji mkubwa, watu wakamtegemea, lakini sasa hivi unaona outstanding performance, bonge la mchezaji. So respect pia kwa Allan Okello, superstar wa Uganda. Uganda Allan Okello ni kama Samatta Tanzania. Kwa hiyo kucheza Yanga sio kitu kidogo. Kwa wale jamaa zetu Kolo Boys, wajipange sana. Huu mwaka ili kombe linabaki Yanga mara tano mfululizo.
Ni kama bado mnaendelea kulitaka hivi kombe.
Sio kama tunalitaka, ni la kwetu, tunakamilisha tu ratiba. Kabisa.
Mara tano mfululizo la kuja Jangwani.
Kabisa, Jangwani pale lazima lije, na mwakani tutaendeleza. Tuliwaambia mara 10 mfululizo back to back. Kwa mara 5 alafu tutapiga mara 5 nyingine.
Unazungumziaje kiwango cha wachezaji wenu kunako siku hii ya leo? Tunafahamu nyuma hapo wachambuzi walianza kuwazungumza kina Allan Okello, lakini pia Pacome siku hii ya leo amefunga, Okello amefunga pia. Unazungumziaje kiwango cha wachezaji hao?
Unajua kwenye mpira hata tunaona ligi za Ulaya. Tuchukulie mfano Manchester United. Hatukuona wachezaji wengi wa Manchester wakiperform kipindi cha nyuma tu hapa mwezi labda wa kwanza kushuka chini. Lakini sasa hivi wanaperform vizuri. Na hata Young Africans, ligi yetu mechi ziko karibu karibu pia sana, unajua. Kwa hiyo sometimes fatigue kutoka sehemu moja, si nchi yetu ni kubwa sana. Unajua ukiwa Dar es Salaam unaweza ukaichukulia poa hii nchi, lakini ni nchi kubwa kinoma. Kwa hiyo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wachezaji wa nini, sometimes inatokea hiyo fatigue. Mchezaji unaona anacheza chini ya kiwango, sio kwa sababu hana uwezo, ana uwezo, ila ni kutokana na kwamba ile fatigue tu ya mchezo. Lakini mimi nafurahishwa na viwango vyetu vya wachezaji, wanacheza vizuri, ni wachezaji bora kabisa. Huwezi kucheza Yanga dakika 90 kama hujui mpira. Ukicheza Yanga dakika hata 5 una uwezo wa kuanza kikosi chochote nchi hii kabisa.
Nani man of the match kwako siku hii ya leo?
Man of the match kwangu mimi ni Allan Okello, number 1. Alafu kwa sababu amefunga, ameassist, lakini ulikuwa unamuona ni mchezaji ambaye alikuwa active muda wote, anatafuta nafasi. Lakini mchezaji wa pili kwa ubora wa mchezo ni kwa sababu tu magoli ndio yanaamuaga mechi, basi ni Duke Abuya. Kabisa.
Na mwanzoni umemsifia.
Kabisa, what a player. This is really good player, yeah.
Tumalizie, Simba wanaitafuta pia nafasi ya kwanza kesho na kibarua na Azam FC. Unazungumziaje mchezo huu?
Mimi kama shabiki wa Yanga, mdau wa mpira, sioni kama Simba ndio mshindani wetu. Mshindani wetu sisi labda ni Azam.
Wanashika nafasi ya pili sasa hivi.
Azam wakishinda mchezo wa kesho, na wanaweza kushinda kwa uhakika kwa sababu wana kikosi kizuri kuliko Simba, wana nafasi ya kukaa pale juu ya Simba. Kwa sababu Azam hajapoteza mchezo wowote hadi sasa hivi. Simba kapoteza mchezo, Yanga na Azam pekee ndo hawajapoteza mchezo. Kwa hiyo mimi mshindani wangu hawezi kuwa Simba. Mshindani wangu mimi ni Azam. So yani simuoni kama mshindani wangu, na kesho akipoteza ndio bye bye.
Lakini Simba huwezi kumtoa kutokana na ukongwe, mashabiki wengi, historia iliyopo pia, na sasa hivi wanaonekana pia ni kama vile wamejipata.
Mimi nakwambia hivi kitu kidogo. Mwaka 2014 nadhani Simba ilikuwepo, Yanga ilikuwepo, Azam walikuwa mabingwa. Ukongwe si ulikuwepo pale, na Azam pengine walikuwa vijana zaidi, lakini walichukua ubingwa. Mbeya City walisumbua, lakini unachoniambia kuhusu Simba ukongwe na nini, ukongwe hauchezi mpira. Mashabiki wengi hawachezi mpira, watakupa nguvu, watakupa pressure ili ufanye vizuri, kwa sababu bila pressure ina maana hamna maana ya mchezo. Lakini mwisho wa siku watu wanaangalia uwanjani pale. Hebu niambie, kuna mchezaji gani Simba anamweka benchi Feitoto?
Hakuna.
Sasa huyo tu anaweza kuimaliza ile mechi.
Peke yake.
Yeye tu anaweza kuimaliza.
Kwa hiyo temi kesho huko upande wa Azam mazima.
Azam FC.
Baya kwa Simba.
Azam FC, na kesho navaa jezi ya Feitoto.
Makubwa. Usiku mwema.
Asante sana Mpenja number 1.
Asante.